Mzozano katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaendelea kuibuka, hali ambayo inatatiza mustakabali wa muungano huo. Baadhi ya vyama vilivyounda muungano huo vinakiri kwamba viko ndani ya mkataba wa baada ya uchaguzi katika muungano wa Kenya Kwanza. Aidha, vinasema kuwa hakuna stakabadhi zozote walizopata kuonyesha makubaliano ya muungano wa Azimio. Mwanahabari Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Hali ya utata katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya inaendelea kunona huku baadhi ya vyama vilivyosaidia kuunda muungano huo vikisema kuwa viko katika muungano wa Kenya Kwanza. Chama cha UDM kinachoongozwa na seneta wa Mandera Ali Roba kinasema kuwa hakuna hati zozote kilipewa za muungano wa Azimio na hivyo hakuna shurutisho lolote la kusalia ndani.
Legally and in every way we are in Kenya Kwanza, because as it stands, even as we stand here today, I don't have a legal agreement between me as UDM and Azimio, because we don't have any document in our record.
UDM inasema kwamba ni sharti yaliyomo ndani ya makubaliano ya muungano kuwa wazi kwa wahusika wote. Aidha, Roba anasema kuwa uamuzi wa chama hicho kujiondoa kutoka Azimio ulifanywa hata kabla ya uchaguzi mkuu.
It was July 19th or somewhere there, where I told them, regardless of the outcome, for UDM it will mark a new beginning as a party, because whatever cloud of secrecy that is around some purported agreement being in existence that we don't have a copy of, there is no discussion back and forth, there is no agreement of clause, the content is not known to me. I will really wonder how anybody will go to court to try and enforce an agreement that whose content is only known to one party and the other party doesn't know.
Hali ni sawia katika chama cha Pamoja African Alliance cha Amason Kingi ambacho kinasema kuwa kiko katika muungano wa Kenya Kwanza kisheria.
If you ask me as the party leader of PAA, I will tell you legally I belong to the Kenya Kwanza coalition, and I'll give you the legal basis.
Chama cha UDM kina wabunge 7 na kile cha PAA kina wabunge 3 katika bunge la kitaifa, idadi ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwa nguvu za Kenya Kwanza.
Hao vijana wamesafiri.
Miungano yote miwili, Azimio na Kenya Kwanza, ikidai wingi katika bunge hilo. Kwa mustakabali wake, msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu anasema kuwa suala hilo liko mikononi mwa spika wa bunge la kitaifa ambaye anafaa kufanya uamuzi huo. Martin Mwangi, NTV.